Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mwendelezo wa sakata ambalo tokea mnamo tarehe 6, siku ya Boxing Day, habari zilikuwa zimesambaa mtandaoni kuhusiana na kifo cha mtoto ambaye anafahamika kwa jina la GRAYSON Kanyenye mwenye umri wa miaka 6. Moja kati ya vitu ambavyo vimegusa hisia za watu wengi sana ni kuhusiana na kifo cha mtoto huyu, ambapo kwa mujibu wa habari ambazo tulizipata za awali zilitolewa na tovuti ya Mwananchi, walielezea kuhusiana na kifo cha mtoto huyo, lakini sasa hivi hapa ni kwamba tumekuja kwa ajili ya kukupa habari zaidi kwa undani zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Waziri Gwajima alichokizungumza kuhusiana na kifo cha mtoto huyo. Bwana, mambo yamezidi kuwa mengi kadri ya muda unavyozidi kwenda. Unaelewa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa hisia za watu wengi sana, kwa sababu mtoto huyu sio kwamba amefariki tu from nowhere, ni kwamba inasemekana mtoto huyu bwana ameuawa baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani. Umeona eh? Kwa hiyo kwa habari ambazo tulizipata za awali kabisa, nataka kwanza nikukumbushe kilichotokea ni kwamba mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma anayejulikana kwa jina la Jojo, ambaye anafahamika kwa jina la mtoto huyu anafahamika kwa jina la GRAYSON Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa kwenye matembezi usiku wa kuamkia tarehe 26. Mbali na hilo, jeshi la polisi limesema kwamba mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni. Kamanda wa polisi mkoani Dodoma, George Katabazi, amesema kwamba siku ya tarehe 25 Disemba mwaka 2024 kulikuwa na tukio lililotokea majira ya saa 1 asubuhi katika mtaa wa Bwawani Ilazo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Mohamed. Amesema kwamba Hamisi Mohamed ambaye anatajwa kuwa ni mpenzi wa mfanyabiashara huyo na mama yake walikuwa wameenda matembezini na kumwacha mtoto huyo chini ya usimamizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension ambaye anafahamika kwa jina la Kelvin Gilbert. Bodaboda huyo anayetajwa kuwa walimfahamu kupitia huduma ya usafiri wanayoitoa kwa familia aliachiwa mtoto huyo amwangalie kipindi ambacho watakuwa kwenye matembezi wawili hao, Hamisi na mfanyabiashara huyo maarufu huko Dodoma. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na hii kitu ambacho kimezungumzwa ni kwamba tukaja tukakutana na posti, ni kifo ambacho kiukweli kimekuwa kama vile kimeleta utata. Kimeleta utata kwa namna moja au nyingine, lakini leo hii bwana ni kwamba tumekutana na posti ya Mheshimiwa Gwajima, na yeye pia ameamua kutia neno kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea, ambapo ni kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kupitia Waziri Dorothy Gwajima imetoa pole kwa wazazi wa mtoto GRAYSON Kanyenye aliyeuawa na watu wasiojulikana, huku akitoa wito kwa wazazi na walezi kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto wao. Vilevile tukio hilo lililotokea maeneo ya Ilazo Extension jijini Dodoma mnamo Desemba 25, yani siku ya Krismasi mwaka 2024, wakati mfanyabiashara Zainabu Shaban maarufu kama Jojo alipomwacha mtoto huyo nyumbani kwa rafiki yake wa kiume ambaye ni ofisa uvuvi Mtera Hamisi Mpeta. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari usiku wa kuamkia Disemba 27 mwaka 2024, Dr. Gwajima amesema kwamba wizara yake imepokea taarifa hizo za masikitiko kwa simanzi kubwa kutokana na mtoto huyo kukatishwa uhai wake wakati ndio kwanza alikuwa anaanza safari ya ndoto ya maisha yake. Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Dodoma, George Katabazi, tukio hilo lilitokea mnamo Disemba 25 mwaka 2024 mnamo saa 1 kamili asubuhi, ambapo Mpeta akiwa na mama wa mtoto huyo Zainabu walibaini kwamba mtoto huyo kauawa baada ya kurejea kutoka matembezini.
Walimkuta mtoto huyo akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na shingoni akiwa amekatwa na kitu chenye ncha kali. Katika tukio hilo ni kwamba mama wa mtoto huyo alimwacha mtoto huyo chini ya usimamizi wa dereva wa bodaboda aliyejulikana kwa jina la Kelvin Gilbert. Sasa nataka nikusomee hapa posti ambayo imewekwa kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Hii ni kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima. Hapa imeandikwa kwamba Dar es Salaam tarehe 26 Disemba 2024. Wizara imepokea taarifa za kusikitisha za kifo cha mtoto GRAYSON mwenye umri wa miaka 6 aliyekuwa anaishi eneo la Ilazo katika jiji la Dodoma, ambapo taarifa za awali zinaonyesha kuwa mama wa mtoto alitoka nyumbani na rafiki yake na wakamkabidhi mtoto huyo kwa mtu aliyemwamini. Hata hivyo, baada ya kurudi akakuta mtoto amefariki dunia kwa kuuawa. Wizara imepokea taarifa hizi kwa masikitiko, kwa simanzi kubwa, kutokana na mtoto huyo kukatishwa uhai wake wakati ndio kwanza alikuwa anaanza safari ya ndoto za maisha yake. Natoa pole nyingi kwa wazazi wa mtoto, ndugu, jamaa kwa msiba huu mkubwa uliogusa hisia za watu wengi. Natoa wito kwa wazazi na walezi kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto na kukumbuka kuwa tafiti zinaonyesha ndugu na jamaa wa karibu ndio wanaoongoza kuwafanyia watoto ukatili, ikiwa pamoja na ubakaji, ulawiti na hata mauaji. Nina imani vyombo vya kusimamia sheria vitafuatilia jambo hili kwa kadri iwezekanavyo ili wahusika waweze kubainika na haki ya mtoto iweze kupatikana na kuwa funzo kwa wengine wanaofanya ukatili kwa watoto. Kwa mara nyingine natoa pole kwa wafiwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Mtoto GRAYSON apumzike kwa amani. Amina. Gwajima MD, Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. So hicho ndicho alichokiposti Dr. Dorothy Gwajima, lakini kikubwa zaidi ni kwamba pamoja na salamu hizi za rambirambi, lakini pia vile vile ni kwamba amesisitiza na kutoa wito kwa wazazi wawe karibu na watoto wao, waimarishe ulinzi kwa watoto wao. Umeona eh? Maana hapa pia kuna posti nyingine hapa mheshimiwa ameposti akasema kwamba kila mzazi asome tu, apime mwenyewe, achukue hatua za ulinzi kwa watoto wakati tukiwapa nafasi mapolisi wafanye kazi yao kwa ajili ya haki ya mtoto huyu malaika. Umeona? So kwa kifupi ni kwamba mheshimiwa naye pia akiwa kama mzazi, hii imemgusa na ndio maana amekuwa akisisitiza wakati swala hili linafanyiwa utaratibu wa kisheria, basi wazazi wawe makini kwa ajili ya kutoa ulinzi kwa watoto wao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.